Kristo tumaini letu. Ndugu wapendwa, hii ni misa maalum inayotupa fursa ya kuwaombea wahanga wa machafuko ya uchaguzi mkuu na fursa ya kutafakari juu ya fumbo la kifo na ufufuko. Imani juu ya uzima baada ya kifo ipo kati ya wanadamu tangu uwepo wa wanadamu. Ndio maana kuna madokezo mengi ya uwepo wa uzima baada ya kifo katika mila na desturi zetu za kijadi. Imani hiyo ilikuwepo pia katika dini ya Kiyahudi, na somo la kwanza, kitabu cha pili cha Makabayo, kinaelezea juu ya imani hiyo katika dini ya Kiyahudi. Katika dini ya Kiyahudi ilikuwa ni marufuku kwa mwamini kula nyama ya nguruwe, na wale ambao hawakuwa Wayahudi kwa imani, akiwemo aliyekuwa mfalme nyakati hizo, aliamua kuwalazimisha waamini wa dini ya Kiyahudi kula nguruwe, na aliyekataa alistahilishwa adhabu ya kifo. Kwa somo la kwanza ni simulizi la tukio la vifo vya watoto 7 wa familia moja walioonyesha uimara katika kushika imani yao. Kuna nukuu chache hapa. Yule wa kwanza alipohojiwa hojiwa na kulazimishwa, alijibu, sisi tuko tayari kufa kuliko kuzivunja amri za wazee wetu. Basi aliuawa. Wa pili alipofikiwa zamu yake, akamwambia yule muuaji, wewe mdhalimu, unatufarikisha na maisha ya sasa, lakini Mungu atatufufua tupate uzima wa milele. Anataja wazi imani yake juu ya ufufuko, juu ya uzima baada ya maisha haya duniani. Watatu akasema, kutoka mbinguni nilipewa haya yote nayaona na nayo yastahili hapa duniani. Nilipewa haya yote na kwa ajili ya amri za Mungu, na hesabu yote si kitu, kwani naamini nitavipata tena. Anaamini kuna uzima baada ya kifo. Yule wa nne akasema ni vema kufa katika mikono ya wanadamu na kuzitazamia ahadi za Mungu. Somo letu linaishia hapo alipoteswa yule wa nne, lakini tungeangalia yule wa tano, kitabu cha pili cha Makabayo sura ya 7 aya 16. Yeye alimwambia mfalme moja kwa moja, wewe ingawa ni mtu tu, lakini una mamlaka na unayatumia upendavyo, lakini usifikiri hata siku moja kwamba Mungu amelitupa taifa hili. Na hivyo ukiendelea kusoma sura hiyo ya 7 ya kitabu cha pili cha Makabayo, utaona vijana wote 7 kila mmoja alionyesha utayari wake wa kufia dini yake. Na mama yao shujaa alishuhudia watoto wake wote, na yeye ilipofika zamu yake aliendelea kubaki shujaa. Hakulia tu na kupoteza matumaini, lakini alikuwa shujaa aliyewaambia watoto wake, jinsi mlivyoingia tumboni mwangu mimi sijui. Ni huyo Mungu aliyewaleta, ndio yeye anayewaita na anayewataka muwe mashujaa. Somo hili linatueleza wazi juu ya imani juu ya ufufuko. Walikuwa tayari kufa kwa sababu walijua kuna ufufuo. Dhana hii ya kifo na ufufuko imetajwa tena kwenye somo la Injili, ambapo watu wasiokuwa na imani juu ya ufufuko wanamuuliza Bwana Yesu swali la mtego, wakielezea juu ya desturi ya ndoa kwamba ndugu akifariki mdogo wake amrithi mkewe. Sasa walikuwa ndugu 7 na wote walirithi na wote waliaga dunia bila kuacha mzao. Sasa unatueleza juu ya ufufuko, atakuwa mke wa nani sasa huyu? Walimuuliza swali la kejeli. Nia si kututafakarisha juu ya ndoa, lakini jibu la Yesu anaposema wana wa dunia hii wanaoa na kuolewa, lakini katika ufufuo kuna fahari kubwa zaidi ya hiyo mnayofikiri ndio fahari kubwa kuliko zote, kwamba duniani humu tunashindania mambo mengi, tunautafuta utukufu kwa bidii zote, na hata kusahau kwamba upeo wa utukufu uko kwa Mungu, ambapo sasa mwanadamu huyu atafanana na malaika na anafikia utimilifu wa lengo la kuumbwa kwake. Bwana Yesu anatukumbusha kwamba mahangaiko ya duniani humu ni ya muda tu, na kamwe yasitusahaulishe fahari ile ya milele. Tunaona hali halisi inaonyesha kuwa binadamu wengine wanajisahaulisha kuwa kuna upeo mbele ya Mungu. Hivyo wanatumia mbinu zote hasa chafu kuhakikisha kwamba wanapata ufahari na utukufu hapa duniani, na wanasahau kujiuliza itakuwaje sasa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu wapendwa, matukio yaliyoambatana na harakati za uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 29 mwezi Novemba mwaka huu yalifanya Tanzania izungumzwe kwenye vyombo vya habari, hususan vyombo vya kimataifa maarufu Al Jazeera, BBC na vinginevyo. Kama habari zetu zingekuwa njema, tungefurahi. Habari zilizovuma zilielezea kuwa Tanzania imekumbwa na machafuko, na hayo machafuko yalipewa kivumishi unprecedented. Walisema neno la Kiingereza unprecedented, hayajawahi kutokea na hayakutegemewa. Ndivyo alivyotangaza. Nchi yetu imekumbwa na machafuko ambayo ni unprecedented. Katika matukio hayo kumetokea vifo vya watu, watu wengine wamejeruhiwa, Kumetokea uharibifu wa mali na kadhalika. Jimbo letu la Mbeya linalotandaa ndani ya mikoa ya Mbeya na Songwe ni kati ya maeneo yaliyoathirika kwa kiasi cha kuhuzunisha sana. Ndiyo maana tumeona ni vema tuadhimishe misa hii kumwomba Mungu atupe tunayotamani katika maisha yetu. Madhumuni ya misa hii yako sita. Kwanza, kuwaombea marehemu waliopoteza maisha kutokana na migogoro ya uchaguzi mkuu wa taifa letu, na kupitia misa hii tuwape pole wafiwa. Lengo la pili ni kuwaombea majeruhi waliojeruhiwa kwa namna mbalimbali kutokana na migogoro ya uchaguzi mkuu na kuwapa pole walioathiriwa na matukio hayo. Lengo la tatu ni kumwomba Mungu asaidie jitihada za kuwapata waliopotea kutokana na migogoro hiyo. Tunamwomba atusaidie tuwapate. Wakiwa hai ni vyema sana, wakiwa wafu basi walau tuwapate. Lengo la nne ni kuwapa pole waliopoteza mali zao kutokana na migogoro hiyo. Lengo la tano ni kutoa rai ya kujitathmini. Na lengo la sita ni kuomba uponyaji kutoka kwa Mungu wetu. Lengo la kwanza, kuwaombea wafu. Mimi binafsi naamini kuwa kwenye migogoro ya uchaguzi mkuu wa taifa letu mwaka huu kumetokea vifo vya watu wenye hatia na wasio na hatia. Kati ya waliouawa kuna watoto, kuna vijana na wazee, kuna wanawake na wanaume, kuna raia na askari. Makundi yote hayo kuna waliouawa. Tarehe 4 Novemba nimeshuhudia kwa macho yangu wingi wa watu usio wa kawaida waliokuwa wananunua majeneza kwenye mitaa ya wauza majeneza. Nimeshuhudia pia misafara ya magari ikisafirisha vilio kwenda nje ya jiji la Mbeya. Marehemu walio wengi waliuawa kwa kutumia silaha za moto, yaani bunduki, ambazo kwa sheria hutumiwa na askari walioaminiwa na kuapishwa kutumia silaha hizo kwa kuzingatia kanuni za usalama. Ninaamini kuwa wapo waliopoteza maisha kwa sababu walikosa chakula, matibabu na fursa za kusikilizwa. Wapo waliofariki dunia kwa adhabu kali kutoka kwa waliowakabili. Wapo waliopoteza uhai wakiwa wamejihifadhi ndani ya nyumba zao, kwani baadhi ya washika bunduki hawakusita kuzivamia nyumba hizo. Wapo waliopoteza maisha kutokana na kiwewe, trauma au msongo wa mawazo. Baadhi ya wahanga walitekwa nyara au kushambuliwa kabla ya uchaguzi, na wengine mpaka sasa haijulikani waliko. Wengine wamekutwa na madhira haya wakati uchaguzi ukifanyika au ukiendelea. Hawa wote na wengineo ni wahanga wa uchaguzi mkuu. Wahanga hawa wameleta simanzi kubwa nchini Tanzania, kwa kuwa matukio ni mengi kwa wakati mmoja. Hatujui tumpe nani pole na tumwache nani. Misa hii ipo kwa lengo la kutoa pole kwa wote. Mwanamuziki mmoja maarufu nchini Tanzania kwa jina TX Moshi William na mwenzake Ngurumo wakipigia bendi ya Msondo Ngoma waliwahi kuimba hivi: ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Na wakaongeza maneno, tunatoana roho kwa mali alizoacha baba. Maneno ya mziki huu tuyatoe kwenye muktadha wa familia, tuyaweke kwenye muktadha wa taifa letu. Nafasi ya baba, weka jina la Mwalimu Nyerere. Poleni sana waombolezaji wote. Tunatoa pole kuonyesha upendo na heshima kwa wahanga, kwani tunajua kuwa kila mwanadamu anastahili heshima katika hali yoyote ile na katika tuhuma zozote zile asizoweza kuzikataa, kwani ameondolewa uhai kabla ya kujitetea. Tunasukumwa na imani kuwa Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Tuna wajibu wa kuheshimu kazi ya Mungu. Raha milele wape Bwana, wapumzike kwa amani. Lengo la pili la misa hii ni kuwaombea majeruhi. Wapo watu waliojeruhiwa kwenye machafuko ya uchaguzi mkuu. Majeruhi wengine waliumizwa kwa silaha au vipigo, na wengine kwa mazingira walimolazimika kuwemo. Wengine wanateseka kwa sababu wametelekezwa. Tunawaombea majeruhi wote wapone kwa msaada wa Mungu. Lengo la tatu la misa hii ni kumwomba Mungu asaidie jitihada za kuwapata watu waliopotea au waliopotezwa. Kabla ya uchaguzi mkuu na wakati wa uchaguzi mkuu, watu kadhaa waliripotiwa kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Baadhi wanadhaniwa kuwa wametekwa nyara na watu wasiojulikana. Katika misa hii tunamwomba Mungu aonaye yaliyo sirini atusaidie tuwapate katika hali yoyote. Kama watakuwa hai, tufurahie kupatikana kwao. Kama wakiwa wafu, tuomboleze, tuwazike kwa heshima za kiutu, tuwaombee amani ya Mwenyezi Mungu na kisha tuhitimishe msiba. Anayeendelea kuwaficha anatunyima haki hizo za kiutu. Lengo la nne ni kuwapa pole waliopoteza mali zao kutokana na migogoro hiyo. Katika hekaheka za uchaguzi mkuu kumetokea uharibifu na hata upotevu wa mali za umma na za watu binafsi.
Katika misa hii hatusiti kuwapa pole wote walioathirika kwa hasara mbalimbali. Tumeyaona majengo na magari yaliyochomwa moto na tunayaona makovu ya moto kwenye barabara zetu za lami. Tunatoa pole sana kwa wote. Yamkini Mwenyezi Mungu ameruhusu haya ili tugutuke kutoka kwenye usingizi unaotusahaulisha mambo ya msingi. Lengo la tano, kutoa mwaliko wa kujitathmini. Napenda kusema kama alivyosema kiongozi wa makanisa ya CPCT siku alipoapishwa rais. Alisema nchi yetu imetikiswa na kumekuwa na mgawanyiko. Tunaweza kweli kujiuliza siku ile nchi yetu ilionekanaje? Ukipita, nilijaribu kuhesabu makovu ya moto pale Mpemba kwa haraka haraka, zaidi ya 20 sehemu tu ya mji pale, lakini ningekuwa naenda Tunduma nadhani yanazidi 20. Hayo ni barabara kuu, lakini najua kulikuwa na mioto mingine pembezoni, na nahisi mioto hiyo ilikuwa yote inawaka kwa wakati mmoja. Sasa nchi yetu ilikuwa inaonekanaje? Ni kama vile nchi ilikuwa inaungua. Unaweza kuona mioto kama hiyo iliwashwa Tunduma, iliwashwa Mpemba, Mlowo, Mbalizi, Mbeya, Uyole na kwingineko. Kulikuwa na mioto mingi ikiwaka kwa wakati mmoja kwenye barabara zetu. Nafikiri na mbinguni walishangaa. Nafikiri kwa sababu tunaamini kuna uzima baada ya kifo. Nafikiri walishangaa au walilia. Mtu akitembelea kwenye nchi ambazo kuna machafuko ya kivita ataona hali halisi inayodokeza sababu za hali hiyo ya vita. Nilitembelea nchi moja, nilipofika tu cha kwanza kuona ni uchafu uliokithiri mitaani, ubovu wa barabara, ubovu wa majengo, ukosefu wa nishati, uhaba wa huduma muhimu za kibinadamu. Na hata nilipoelekea kupanda ndege wala sikukaguliwa. Sio mimi tu, na abiria wengine walisema ingieni tu kama tunaingia kwenye daladala. Hapo nilitambua moja kwa moja kuwa hakika hapa inawezekana wanapigana ili kuondoa hali hiyo mbaya. Ukitembelea nchi yetu hata leo hii utaona hali tofauti. Miradi mikubwa inaendelea kujengwa, barabara zinajengwa, madaraja yanajengwa, miundombinu muhimu inaendelezwa, taasisi za huduma zinaendelea na kazi zake, na usafi unazingatiwa. Unabaki na swali hili: kwa nini sasa nchi imefikia hatua hii mbaya? Majibu yanaweza kuwa mengi. Baadhi yake ni haya: labda kuna watu hawaoni mazuri hayo. Labda hayo yanayoonekana ni sukari kidogo tu juu ya kijiti kigumu kisicho na ladha. Labda wanaotenda mabaya ni wehu na wahuni. Labda wanaotenda mabaya ni maadui kutoka nje waliojaa husuda. Labda waliotenda hayo walikodiwa kutoka nje. Labda waliotenda hayo wana chuki binafsi. Labda, labda, labda hazitaisha.
Lakini ukitafakari kidogo, sidhani kama wehu wanaweza kujitokeza kwa wingi kwa wakati mmoja. Sidhani kama wahuni wanaweza kujitokeza kwa wingi na kuratibu uhuni wao kwa wakati mmoja. Hata wahuni hawawezi kufa kwa sababu za kijinga. Sidhani kama mahasidi wa nje wanaweza kuvamia nchi yetu kirahisi hivyo, wakati tunatumia rasilimali nyingi kuimarisha vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Tutake tusitake, lazima tukubali zipo sababu za msingi zinazosababisha hali hii mbaya. Ninaamini sababu hizi hazikuzuka ghafla. Inawezekana kabisa yaliyotokea ni kupasuka kwa jipu lililokuwa na usaha uliojikusanya kwa muda mrefu. Jipu likipasuka lenyewe sio tiba sahihi. Bado mgonjwa atahitaji uangalizi wa daktari. La sivyo atajitokeza majipu mengine mengi, na tena kwenye maeneo hatarishi na yanayofedhehesha, na tiba yake itakuwa ngumu na ya gharama kubwa. Tulipopata machafuko kule Sudani, eneo la El Fasher, kulikuwa na machafuko yanayoendelea. Habari zetu na za Sudani zilirindima kwenye vyombo vya habari. Nchi ya Marekani ilionya kuwa El Fasher inaweza kuwa uwanja mpya wa vita. Kauli hiyo haikutolewa kwa Tanzania. Ilizungumzwa kuhusu El Fasher kwamba unaweza kuwa uwanja mpya wa vita. Kwa nini hawakusema hivyo kwa Tanzania? Machafuko yetu yalikuwa kati ya wenye silaha na wasio na silaha, ili hali kule Sudani kuna machafuko kati ya wenye silaha. Ndio maana habari zetu zilijitokeza mara chache na kukoma wakati kule Sudani zinaendelea na machafuko yanaendelea. Sisi inatubidi tutafute kwa dhamiri safi, unyenyekevu wote na utayari wa toba kiini cha machafuko yetu. Tusipojali wajibu huu, nani ajuaye siku moja nasi tutakuwa kama El Fasher. Tusisahau kuwa wapo watu wanaoishi kwa kanuni ya kufa kufaana. Kuna watu wanaoona fursa za faida kwenye kila machafuko. Tusiruhusu watu hao watumie fursa hizo kwenye nchi yetu. Lengo la sita, kumwomba Mungu aliponye taifa letu na kuliepusha na migogoro. Katika misa hii tunasali kumwomba Mwenyezi Mungu atuponye sote. Ninawasihi kwa unyenyekevu wafiwa wasamehe tu, maji yamemwagika, wasamehe, na wawe tayari kuanza upya, sio kama waoga, bali kama majasiri walio tayari kujenga upya yaliyoharibika kwa faida ya waliopo na wajao. Tunawaombea majeruhi wapate faraja ya Mungu na wapone, kama somo la pili linavyotuambia, Mungu anatufariji. Tunawaombea waliopoteza mali zao waendelee kuwa na nia njema, na wasi wenye mamlaka kunyenyekea. Unyenyekevu sio udhaifu, ila ni utu wa kijasiri na kukiri imani kuwa hakuna mtu ajitwaliaye wadhifa wa Mwenyezi. Ni Mungu tu muweza wa yote ndiye anayestahili kuitwa Mwenyezi. Mambo yakifanikiwa au yakiharibika ni ishara wazi ya uwezo wa uongozi. Kwa dhamiri safi tujichunguze.
Na tutoe maamuzi ya kijasiri. Gazeti la Uhuru la tarehe 7 Novemba lilibeba kichwa cha habari, amani, utulivu vyazidi kuimarika. Nikajiuliza, kwa nini muhariri hakuweka neno haki? Ameandika amani, utulivu vyazidi kuimarika. Kwa nini hakuweka neno haki? Mimi ningekuwa mhariri wa gazeti hilo kongwe, ningeandika haki, amani na utulivu vyazidi kuimarika kama ni kweli. Labda aliacha neno haki kwa sababu hakuona dalili zozote za uwepo wake. Tunahitaji haki na amani na sio utulivu usio na tija. Haki na amani vikiwepo, kwa uhakika tutapata utulivu, tutaendelea, na wenye sifa za kufanya vizuri watakuwa sababu ya matumaini ya wengine. Tuungane sote, jamii ya Wakristo wa Katoliki jimbo la Mbeya, kumwomba Mungu haya malengo ya misa hii yatimie. Wafiwa wafarijike, wafarijike japo ni ngumu kwa uchungu walionao. Majeruhi wetu waponywe, waliopotea wapatikane katika hali yoyote ile. Waliopoteza mali wawe na ujasiri maadamu wana uhai, nafasi ipo bado. Tukirekebisha yaliyo ya msingi, yale tuliyopoteza yatapatikana. Tuendelee kumwomba Mungu atusaidie kwa dhati kukiri mapungufu yetu, tuwe na toba ya kweli inayoleta mageuzi na masahihisho ya msingi. Isiwe nafasi ya kulumbana na kupimana nguvu, nafasi ya kunyenyekea miguuni pake Mungu. Tuombe Mungu aendelee kulipenda taifa letu. Hajalitupa kama alivyosema mtoto wa Makabayo, hajalitupa taifa hili. Anatufundisha kwa njia ngumu, tuwe wanafunzi wazuri tunaoelewa haraka na kufanyia kazi mapenzi ya Mungu. Mengine yote yanaweza kurekebishika, isipokuwa roho za ndugu zetu hatuwezi kuwa nao kama walivyokuwa. Yale yanayoweza kurekebishika Mwenyezi Mungu atende. Hao wanaolala wapumzike katika amani, na maisha yao yabaki kuwa ishara wazi ya namna itupasavyo kuishika imani yetu, hata ikitubidi kutoa gharama kubwa. Raha milele wape Bwana, wapumzike kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo.